أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuna swali hapa aliniuliza al-akh Abdullah Jabal Mombasa, nadhani ilikuwa ni mwisho wa Ramadhani au baada ya Ramadhani. Swali lilikuwa ni kuhusiana na kadhia ya Muawiya ibn Abi Sufyan kwamba alikuwa ni mwandishi wa wahi. Aliniambia, samahat Maulana, nataka utuwekee wazi kuhusiana na kadhia hii ya Muawiya. Je, ni kweli alikuwa mwandishi wa wahi? Ayuha sada alulama, ayuha almushahidun, ayuha almutabi'un, ndugu zangu ulama, ndugu zangu watu wenye akili mnaonisikiliza, waungwana ambao kwamba mnaonifuatilia, nihna nuridu an nadaa niqata ala alhuruf, nihna nuridu an nasila ila alhaqiqa, wala nuridu an naisha fi alami alawhami walkhayalat allati ikhtara'atha dawlatu Bani Umayyah qabla 1400 sana. Sisi kitu ambacho kwamba tunachokitaka ni kuweka nukta katika herufi zake. Tunataka tuishi katika uhalisia ulivyo. Hatutaki kuishi katika khayal, katika mawazo na ngano ambazo kwamba walizizua Banu Umayya, ambazo kwamba zilizuliwa na dola ya Muawiya bin Abi Sufyan kabla ya miaka 1400 na zaidi iliyopita. Kwa hivyo kadhia hii katika kikao cha leo nataka tuinakish ilmiyan, taban nataka tuinakish kiilmu, kiakli, bikul hurriya, kwa kila uhuru, na wewe pia una haki ya kuinakish na kuifuatilia. Suala ambalo kwamba mtu yoyote kadhia hii akiulizwa ambalo kwamba linakaa usoni kwake ni kwamba hal kitabatul wahyi linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yani alisma, hivi mtu kuandika wahi, kumwandikia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wahi, yamaanisha kwamba mtu huyu ni maasum? Yamaanisha kwamba mtu huyu kashadhaminiwa kupata husnul khatima? Yamaanisha kwamba mtu huyu amehifadhiwa na makosa? Jawabu linakuja ni la thumma la, hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna huyu Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh ambaye kwamba alikuwa ni mwandishi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha baada ya hapo aliritadi akaenda kwenye unaswara, na hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akafikia kuihalalisha damu yake katika Fathu Makka. Ameeleza al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Isaba mujalladi wa 4 sahifa 159 asema, kana Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, alikuwa huyu Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh yaktubu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa yuamwandikia mtume wahi. Faazallahu shaitanu, shaitani akampoteza. Falahiqa bilkufari, akajiunga na makafiri, yani akaritadi na akajiunga na makafiri. Faamara bihi nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yuqtala, yani yawm alfathi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrishwa kwamba bwana huyu auawe.
Auawe. Ahdara damahu, alihalalisha damu yake na akaamrisha auawe. Wala wujida mutaalliqan bi astari al-Kaaba. Mtume akasema bwana huyu vile ameritadi na mambo mengine ambayo kwamba aliyefanya maarufu katika tarikhi ilielezwa, akasema huyu damu yake ni halali auawe hata kama atakutwa ameambata zile kuta ama zile nguo zilizoifunika Al-Kaaba. Yani hata kama atakutwa ameziambata zile nguo zilizoifunika Kaaba ndani ya Kaaba, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema uawe. Na riwaya hii pia ameipokea al-Imam Abu Daud nambari 4358 na al-Imam An-Nasai nambari 4569, na hadithi hii ni hasanul isnad. Kwa hivyo kwa mujibu wa riwaya kama hii yamaanisha kwamba mtu kuandika wahi, kumwandikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wahi, haimaanishi kwamba mtu huyo ni mahfudhun, ni maasumun, amehifadhiwa, amedhaminiwa husnul khatima. Kisha kitu kingine, kabla hatujaendelea kusema ama kueleza riwaya zingine ambazo kwamba zipo katika mrengo kama huyu, kwenye mrengo kama huu, Muawiya ibn Abi Sufyan, ala sahih ar-rajih lam yaktub al-wahya lin-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muawiya hakuwa ni mwandishi wa wahi wala hajapatapo kumwandikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wahi, wa innama kana katiba rasail. Muawiya ilikuwa ni mwandishi wa barua tu, hakuwa mwandishi wa wahi. Na hilo amelishiria isharatan, hakuliweka wazi al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Isaba, lakini al-Imam al-Hafidh Ibn Abd al-Barri katika al-Isti'ab ameliweka wazi hili ya kwamba Muawiya bin Abi Sufyan hakuwa mwandishi wahi, alikuwa ni mwandishi wa barua. Na kuna tofauti baina ya kuwa ni mwandishi wa barua na kuwa ni mwandishi wa wahi. Kisha tufaradhia kwamba aliandika wahi, tuambieni ni kitu gani ambacho kwamba alikiandika Muawiya bin Abi Sufyan? Ni kitu gani ambacho kwamba alishiriki katika kukiandika Muawiya bin Abi Sufyan, hasa tukizingatia kwamba bwana kama huyu alisilimu mwisho mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alisilimu katika Fathu Makka baada ya kukosa budi yeye na jamaa zake kwamba hawana namna, ndiyo wakasilimu. Tuko vizuri sana. Hili ni la kwanza. Kwa hivyo ala sahihi rajih hakuwa mwandishi wa wahi, bali alikuwa ni mwandishi wa barua, katibu rasai. Kwa sababu ukidai kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa ni mwandishi wa wahi, lazima utuletee dalili, kwa sababu ulama wanatueleza katika manhajia ya kupata ilmu kwamba kuna kadhia mbili muhimu, kwamba in kunta naqilan fasihhatu wa in kunta mudda'iyan falbayina. Mtu yeyote akituletea kitu, mtu yeyote akileta kitu hakosi kuingia katika vyumba viwili, ima awe ni mtu amenukulu, ama awe ni mtu amekidai kitu yeye mwenyewe kwamba kitu hiki mimi nasema ni hivi. Sasa ulamai wanasema in kunta naqilan fasihhatu, ikiwa umenukulu basi lazima tuhakikishe kwamba kitu hiki ulichonukulu kwamba ni sahihi. Lazima tukidurusu tufahamu kwamba nukuu hii iko sahihi. Wa in kunta mudda'iyan falbayinatu, kama ni kitu umedai tu wewe, basi tuletee ubainifu kwamba kitu hiki ni hivi ni hivi. Lakini kwa haraka haraka tu watu hawa ambao kwamba wanaodai kwamba Muawiya alikuwa ni mwandishi wa wahi, Walioathirika na fikra za Bani Umayya, kuna hadithi moja ambayo kwamba ndiyo wanaoitegemea katika Sahihi Muslim, na ni hadithi batil, na hii ndio siri ambayo kwamba watu wengi hawaijui. Hii kadhia kwamba Muawiya ni katibul wahyi imetoka wapi? Katika Sahihi Muslim, katika mlango wa Fadhail Abi Sufyan, hadithi nambari 2501 yasema: حدثني عباس بن عبد العظيم العنبري وأحمد بن جعفر المعقري قال حدثنا النضر وهو ابن محمد اليمامي حدثنا عكرمة حدثنا أبو زميل حدثنا ابن عباس قال كان المسلمون سيما walikuwa Waislamu la yandhuruna ila Abi Sufyana wala yuqaiduna, walikuwa hawamtizami Abu Sufyani, hawana habari naye, hawaketi naye, sababu ni kahful munafiqin, wanamfahamu. Faqala linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Sufyan akamwambia Mtume, ya nabii Allahi, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, thalathun, mambo matatu, ati ya nabii Allahi, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, thalathun, mambo matatu, atinihinna, na kuomba unipe mambo hayo matatu. Qal, Mtume akasema naam, naam, yani nimekubali, nitakupa. Qal, akanena Abu Sufyan, indi, kwangu mimi, ahsanul arabi, mzuri zaidi wa Waarabu, yani mwanamke mzuri zaidi, wa ajmaluhu, mrembo zaidi katika Waarabu, wanawake wa Kiarabu, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, ni binti yangu Ummu Habiba. Uzawijukaha, nitakuozesha huyu. Qala, Mtume akasema naam, nimekubali. Sasa hii kwa mtu yoyote mwenye akili timamu huwezi kumdanganya kwa ngano kama hii akakubali. Mtu yoyote ambaye kwamba anaangaa yani harufu harufu ya elimu, usisemi kwamba mwanazuoni ana harufu harufu ya elimu, hawezi kukubali hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tofahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuoa Ummu Habiba mwaka wa 7 kabla fathi Makka, kabla ya fathu Makka. Na fathu Makka ilikuwa ni mwaka wa 8 katika Ramadhani. Alhasil, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuoa Ummu Habibata kabla ya fathu Makka. Na kama mwafuatilia tarikhi kabla ya fathi Makka, Abu Sufyan alienda Madina kwa sababu ya kwenda kuongeza muda wa mikataba ya Hudaibia. Alipofika Madina alienda kumtembelea binti yake huyu Ummu Habiba, wakati huo tayari yuko chini ya mume wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata alipofika katika nyumba ya binti yake huyu akataka kuketi katika kitandiko cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummu Habiba akakitoa kile kitandiko, akamwambia hapana, huwezi kukikalia, huwezi kukiketia hiki kitandiko cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu wewe najis, wewe bado ni mushrik, huwezi kuketia kitandiko cha Mtume. Akakiondosha. Hiyo ni kabla fathu Maka. Sasa Ummu Habiba huyu unayetaka kumwozesha tena Mtume, ewe Abu Sufyan, ni yupi? Lakini alhasil ni lazima hawa Banu Umayya waundiwe manaqib, lazima waundiwe riwaya za kuwasifu hata kama za urongo na kweli. Wasema idha kunta kadhuban fakun dhakuran. Mfano wasema kwamba Ukiwa ni mrongo basi kuwa mwingi wa kukumbuka, usijisahau. Qal, asema kwamba Abu Sufyan akanena, wa Muawiyatu, na huyu Muawiya, taj'aluhu katiban baina yadayka, fanye kuwa huyu ni mwandishi kwako wewe. Qala, akanena, naam, ndiyo nimekubali, nitamfanya kuwa ni mwandishi huyu. Sasa jamaa ndo wametukua hii katibu wahyi rabbil alamina kutoka katika riwaya hii ambayo kwamba ni batil na ulamai wameibatilisha. Qala, akanena, watuamiruni, naomba pia unifanye kuwa ni amiri katika vita, hatta uqatila alkufara kama kuntu uqatilu almuslimina, mpaka niweze kuwapiga vita makafiri kama nilivyokuwa nikiwapiga vita Waislamu. Qala naam, Mtume akasema sawa. Qala Abu Zumail, amesema Abu Zumail, walaula annahu talaba dhalika min an-nabiy ma a'tahu dhalika li'annahu lam yakun yus'alu shay'an illa qala naam. Asema huyu lau Abu Sufyani siku yataka haya kwa Mtume, basi Mtume asingempa, lakini Mtume alimpa kwa sababu alikuwa haombi kitu chochote isipokuwa hukubali. Sasa ndugu yangu, ni wapi katika vita gani Abu Sufyani alikuwa ni amirul jeshi? Tuambieni, ni wapi katika tarikhi imeelezwa katika vita fulani Abu Sufyani alikuwa ni amiri jeshi? Kwa hivyo tushaona ubatili wa riwaya kama hii ni basi na kunukulu kauli ya Zaid wala Amr wala ya fulani wala ya Alani. Kwa hivyo hapa ndipo ilipoanza ngano hii ya katibu wahi rabbil alamin. Thumma, kisha lao tutafaradhia kwamba huyu naye alikuwa ni mwandishi wa wahi. Kwani mwandishi wa wahi alikuwa ni yeye peke yake? Kwa sababu waandishi wa wahi walikuwa ni bil asharat, makumi. Bal Ibn Tulun ana kitabu chake alichokieleza, alichokiandika kuhusiana na waandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameufikisha takriban 48, takriban 48 50 hapo waandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na alikuwa ana waandishi wake wa kudumu ambao kwamba ni al-Imamu Ali bin Abi Talib na Zaid na wengine, lakini number 1 ni al-Imamu Ali bin Abi Talib. Huyu alikuwa ni mwandishi wake wa kudumu. Lakini sasa hivi hatusikii kutajwa al-Imamu Ali kuwa ni mwandishi wa wahi, kuwa ni mwandishi wa wahi. Huu uandishi wa wahi wote umetukuliwa, akaenda akavikwa mtu ambaye kwamba alisilimu mwisho mwisho, hakuandika lolote wala chochote, ndo akaenda akabandikwa sifa kama hii. Kwa sababu gani? Ili kutaka kumuinua inua na kujaribu kuosha yale mazonge na matakataka aliyokuwa nayo. Basi yawezekana kulifanya hilo? Mwaweza kumsafisha? Hamwezi kumtakasa. Kwa hivyo waandishi wa wahi alikuwa ni wingi, akiwemo alimamu Ali bin Abi Talib. Alafu katika muktadha kama huu kuna kitu muhimu sana ambacho kwamba ndugu yangu unanifuatilia hivi sasa, nataka ukitia akilini. Kitu gani? Kuandika wahi kungekuwa ni kitu ambacho kwamba kina sharafu, kina utukufu mkubwa, kina daraja kubwa, lau wangelikuwa Waarabu wote wakati ule ni waandishi, lau ingelikuwa masahaba wote ni waandishi. Yani lau masahaba wote wangekuwa ni waandishi, lau Waarabu wote wangekuwa ni waandishi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akateua wateule maalum kwa ajili ya kuandika wahi, kwa sababu ya uchamungu wao, kwa sababu ya uadilifu wao. Yani Waarabu wote wanaandika, masahaba wote, Waislamu wote ni waandishi. Kisha sasa Mtume akachagua waandishi maalum kwa sababu ya sifa maalum, akasema hawa ni waandishi wangu kwa sababu ya sifa kadha wa kadha wa kadha. Hapo uandishi wa wahi ingekuwa ni kitu kikubwa sana, ambacho kwamba kina daraja kubwa kweli kweli mbele ya nyoyo za Waislamu. Lakini tukirejea historia yatuambia kwamba Waislamu wengi wakati ule wa Mtume na masahaba wengi walikuwa hawajui kuandika.
Walikuwa si waandishi. Hata al-Imamu al-Baladhuri rahmatullahi alayhi katika Ansabu al-Ashraf aeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa hawakuwa watu wanaojua kuandika katika Waarabu ama katika Makuraishi isipokuwa ni kama watu 12 hivi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotumilizwa hawakuwa watu wanaojua kuandika isipokuwa ni kama watu 12 hivi na kidogo. Kwa hivyo ndio maana yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa mtu akiwa yajua kuandika tu basi umkurubishe, njoo. Wajua kuandika we? Ndio, njoo. Wajua kuandika we? Njoo. Pasina kuangalia labda huyu amesilimu kitambo ama huyu ana sifa ambazo kwamba wenzake hawana. La, wajua kuandika ndo. Ni kama wewe mathalan unapokuwa katika taasisi yako alafu ukawa una uhaba wa wataalamu wa kitu fulani, una uhaba nao. Kwa hivyo unapopata mtu katika watu wako ambaye kwamba ana maarifa kiasi na kitu kama ile, bila shaka wewe utamwambia simamia hili, pasi na kuangalia labda huyu ni mkubwa sana ama huyu la, wajua basi shika hili. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyokuwa akifanya. Kwa hivyo haikuwa inamaanisha kwamba mtu ukipewa uandishi wahi kwamba basi wewe ndiye mteule, basi wewe tena ndio ushafaulu, wewe tena ndio ushavuya, tena wewe ushaingia peponi. La, haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo. Kuandika wahi hakumfanyi mtu kuwa akawa ni maasumi. Kuandika wahi hakumfanyi kuwa ni mtu ambaye kwamba atakufa katika kifo kizuri. Kwa sababu gani tunatoa madai kama hayo? Kwa sababu tukisoma katika sunna, tukisoma sunna sawasawa, tutapata kwamba kuna baadhi ya masahaba waliandika wahi kisha baadake wakaritadi na wakamzulia mtume na wahi mambo machafu kabisa, kuachana na Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ambaye kwamba tuliotoa kisa chake alichokieleza Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Al-Isaba, Abu Daud na An-Nasai katika vitabu vao. Wako wengine pia. Tukisoma katika Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, tukisoma katika Sahihul Bukhari hadithi nambari 3617, tutapata riwaya ambayo kwamba tutaisoma, ambayo kwamba ni mtu aliandika wahi kisha akaritadi kisha akamzulia mtume, mpaka mtume akafikia kusema kwamba huyu binadamu huyu mtu huyu akifa basi ardhi haiwezi kumkubali, ardhi haiwezi kumkubali kabisa akizikwa katika ardhi. Hadithi nambari 3617. Hadathana Abu Ma'mar, hadathana Abdul Warith, hadathana Abdul Aziz an Anas radhiyallahu anhu qal, imepokelewa kutoka kwa Anas Mola amridhia amesema, kana rajulun, alikuwako mtu nasraniyan, mnaswara, Mkristo, fa aslama, kisha akaslimu, wa qara al-Baqarata, akasoma surat al-Baqara, wa Ala Imrana, akasoma surat Ali Imran, fakana yaktubu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa yuwamwandikia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani akawa yuandika wahi. Faada nasraniyan, kisha baada ya hapo akarudi katika unaswara, katika Ukristo wake, akaritadi. Akafanya nini? Akaritadi. Mtu alikuwa yuandika wahi kisha akaritadi. Akaritadi kisha akabaki katika Ukristo wake tu? Hapana, hakuishia kuritadi tu, bali alivuka mipaka zaidi hapo. Fakana yaqulu, akawa yuwasema, ma yadri Muhammadun, alikuwa Muhammad hajui, illa ma katabtu lahu, isipokuwa kile ambacho kwamba nilichokuwa namwandikia mimi. Yaani Muhammad alikuwa haelewi chochote isipokuwa kile anachomwandikia mimi. Katika riwaya nyingine inasema alikuwa akiniambia niandike hivi, mimi naandika kinyume na hapo, anaambia zote sawa tu.
Faamatahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamfisha. Fadafanuhu, wakamzika. Faasbaha, akaamka asubuhi, yani akapambaukiwa asubuhi baada ya kuzikwa. Waqad lafadhatuhu al-ardu, ardhi imemtema, yuko juu. Faqalu, jamaa zake wakanena, hadha fi'lu Muhammadin wa ashabihi, hiki bila shaka itakuwa kitendo cha Muhammad na watu wake tu. Lamma haraba minhum, kwa vile aliwakimbia. Nabashu an sahibina faalqauhu, itakuwa kwa vile aliwakimbia ndio maana yake amekuja wakamfukua wakamweka juu. Fahafaru lahu, wakamchimbia tena shimo. Faamaku, wakachimba kina kirefu. Faasbaha waqad lafadhathu al-ard, akaamka tena kesho asubuhi ardhi imemtema kama vile Mtume alivyonena. Faqalu, wakanena, hadha fi'lu Muhammadin wa ashabihi nabashu an sahibina lamma haraba minhum, akasema na yale yale ya kishenzi kwamba huyu itakuwa ni Muhammad na wafuasi wake tu, kwa vile aliwakimbia sasa wamekuja kumfukua. Faalqauhu kharij alqabri, wamemweka nje ya kaburi. Fahafaru lahu, wakamchimbia. Wa amaqu lahu fil ardh, wakamchimbia kina kirefu zaidi ya jana. Mastatau, kiasi walichoweza. Fa asbaha, akapambukiwa. Waqad lafadhatuhu al-ardu, ardhi imemtema, haimtaki, ameritadi na akamzulia Mtume. Faalimu annahu laisa minan nasi, watu wakatambua kwamba huyu si mtu wa kawaida. Faalqauhu, wakamtupa. Tuko vizuri sana. Mtu kaandika wahi kisha akaritadi. Sasa masuala ambayo kwamba tutaka tujiulize, watu wote wenye akili, watu wote wenye akili waungwana, tujiulize, ikiwa kuandika wahi kunamfanya kwamba mtu ni maasum, amehifadhiwa, hawezi kufanya makosa, au hata kama akifanya makosa haifai kumnakish, haifai kumjaji, haifai kueleza watu kwamba mtu huyu alifanya makosa kwa sababu aliandika wahi. Mbona mtu huyu aliandika wahi kisha akaritadi? Hivi mtu kuwa fasik, sisi tuwaeleza kwamba Muawiya alikuwa ni fasik, alikuwa ni muovu, alikuwa ni hivi. Jamaa watupigia kelele wasema kwamba Muawiya alikuwa ni mwandishi wa wahi, vipi watasema alikuwa fasik? Haya, tuwajiuliza ama tuwaambie na nyinyi pia mjiulize, ufasik na kuritadi kisha na kumzulia mtume na wahi urongo ni kitu gani kiovu zaidi? Sasa ikiwa huyu Mnasara, ikiwa Abdullah bin Saad bin Abi Sarhi waloandika wahi hawakuhifadhiwa kutokamana na kufanya suala kubwa zaidi, suala ovu zaidi ambalo kwamba ni kuritadi, hawakuhifadhiwa kutokamana na hilo. Je, ni nani aliyewapa kibali ama ni nani aliyempa uhifadhi huo Muawiya bin Abi Sufyan kinyume na hao? Yaani si Muawiya alikuwa ni mwandishi? Kwa nini nyinyi mwakataa kwamba mtu alikuwa ni fasiki kwa sababu alikuwa ni mwandishi, na ufasiki ni kitu kidogo kuliko kufanya kuritadi na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi urongo na wahi mpaka kufikia ardhi ikafanya nini? Ikamkataa. Hii inaonyesha kwamba kuandika wahi haimaanishi kwamba mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni maasum. Lakini riwaya kama hii ni pia ipo katika Sahihi Muslim. Wacha tuisome tu. Wacha tuisome hata tufahamu kwamba mambo haya yako namna gani. Katika Sahihi Muslim hadithi nambari 2781 sema: وحدثني محمد بن رافع حدثنا أبو النضر حدثنا سليمان وهو ابن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك قال، شوكو أنس vile vile, kana minna rajulun min bani Najjari, alikuwa kwa miongoni mwetu sisi, yani katika maswahaba mtu katika Bani Najjar. Qad qara al-Baqara, alisoma Baqara, wa Al Imran na Al Imran, wa kana yaktubu li Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa yomwandikia mtume wahi. Fantalaqa, akaondoka, hariban, hali ya kukimbia, na akakimbia, hatta lahiqa bi ahli alkitabi, mpaka akajiunga na Wakristo, yani akaritadi. Qala, akasema farafauhu, akamuinua kweli kweli. Kama mnavyoona sasa hivi, mathalan mtu alikuwa ni Muislamu afu akawa yajua kusoma alif na alif b t f, kisha baada yake Mungu ati sheitani akamtelezesha akaritadi, jamaa wanavyomuinua. Farafauhu qalu, akasema hadha qad kana yaktubu li Muhammadin, huyo alikuwa yumwandikia Muhammad bwana, sasa hivi amekuja kwetu sisi. Ukawa wanafurahi, ukajiona wamewini wenyewe. Faujibu bihi, wakafurahishwa naye sana.
Fama labitha, hakukaa muda mrefu, anqasama Allahu unuqa, Mwenyezi Mungu alikatilia mbali shingo yake, yani alimfisha. Fihi makio, miongoni mwao. Fahafaru lahu fawarauhu, wakamchimbia shimo wakamstiri. Faasbahat al-ardu qad nabadhathu ala wajhiha, alipoamka asubuhi baada ya kuzikwa, ardhi imemtema imemweka juu ya mgongo wake. Thumma adu fahafaru lahu fawarauhu, wakamchimbia shimo wakamstiri. Faasbahat al-ardu qad nabadhathu ala wajhiha, ardhi ikamtema. Thumma adu fahafaru lahu fawarauhu faasbahat al-ardu qad nabadhathu ala wajhiha fatarakuhu mambudha, wakamchimbia tena mara tatu, lakini lilasaf walipoamka asubuhi ardhi ikamtema, wakamkuta yuko juu ya nini? Yuko juu ya ardhi. Huyu ni mtu aliandika wahi naye. Kwa hivyo hii yamaanisha kwamba kuandika wahi haimaanishi kwamba mtu kama huyo ni maasum, haimaanishi kwamba mtu kama huyo amehifadhiwa kutokamana na makosa, haimaanishi kwamba mtu kama huyo bila shaka wala raiba kwamba atapata husnul khatima. Sasa kwa nini nyinyi tunapokuja kumnakish Muawiya bin Abi Sufyan katika makosa yake mrukia kutuambia huyu alikuwa ni mwandishi wahi, huyu alikuwa ni kadha? Ukimkosoa Muawiya bin Abi Sufyan wamkosoa Mtume. Ukimkosoa Muawiya bin Abi Sufyan wewe unaukosoa wahi, wewe unaukosoa wahi kwa sababu huyu ndio mwandishi wa wahi. Ehe, wahi wahusiana nini na waandishi wake katika kuhifadhiwa kwake ama katika utukufu wake? Yaani kwa lugha nyepesi niwaambie hivi, utukufu wa Qur'ani ama kuhifadhiwa Qur'ani, kuto kuingia dosari yote katika Qur'ani hakuhusiani chochote na waandishi, kwa sababu Qur'ani ni maasum, imehifadhiwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na isma kama ile, uhifadhi kama ule hautokamani na waandishi wake, la, ni uhifadhi ambao kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameipa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi, Mwenyezi Mungu asema ajitukuza, sisi ndio ambao kwamba tulioteremsha huu kumbusho Qur'ani, na hakika yetu sisi ndio ambao kwamba tutakaoihifadhi. Yaani Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kuhifadhi Qur'ani. Kuhifadhi kule ni kuhifadhi ambako kwamba hakuhusiani na watu walioiandika. Hapana, watu walioandika ni kitu kingine na Qur'ani kama Qur'ani ni kitu kingine. Kwa hivyo ukija ukasema kwamba mwandishi fulani wa wahyi alikuwa ni mwovu, haimaanishi kwamba kumsema yule ni mwovu kwamba ndiyo eti ile kumtia kasoro yule umeitia kasoro Qur'ani. La, ni vitu vili baina al-mashriq wal maghrib. Kwa sababu ingekuwa kumkosoa mwandishi wa wahyi kunaitia dosari Qur'ani, ingelikuwa dosari ya kwanza ingeingia kwa hawa jamaa ambao kwamba waliritaji kabisa wazi wazi wakati wa Mtume, kisha wakasema neno maovu. Lakini pamoja na kuritadi kwao, pamoja na kuzua kwao urongo, bali walifikiri kwamba wataitia kasoro Qur'ani, kumbe wamejihizi, wamejidhalilisha, wamejifedhesha wenyewe, wakafa wakapotea, Qur'ani iko pale pale. Sio tofahamiana? Kwa hivyo Muawiya bin Abi Sufyan kumkosoa haimaanishi kwamba ikosoa Qur'ani, kwa sababu hawa wameritadi na vitabu vyaeleza na walikuwa ni waandishi wa wahi. Kwa hivyo kumkosoa mwandishi wa wahi haimaanishi kwamba ikosoa Qur'ani wala wamkosoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huku ni kuchanganya mambo, hasa kwa mtu ambaye kwamba ni kama Muawiya bin Abi Sufyan, ambaye kwamba alifanya maovu makubwa, ambaye kwamba aliua masahaba wingi, Muawiya. Kwa hivyo yale maovu yake aliyoyafanya, hata kama tufanya alfaradhia aliandika wahi, yale kule kuandika wahi hakumfanyi kwamba yeye asihesabiwe kwa haya maovu yake aliyoyafanya. Alifanya mambo makubwa sana huyu, mambo maovu ambayo kwamba yote anaisoma tarikhi anamfahamu huyu. Ikiwa katika Sahihi Muslim na Bukhari kuna sahaba mmoja alikufa katika moja vita, alikufa vitani na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wakashangilia wakasema, hani Allahu shahada, kongola amepata shahada huyu, kufa shahidi. Mtume akamwambia, la, huyu mtu yuko motoni. Kama ya Rasulullah, vipi amekufa vitani huyu? Kasema huyu kuna kitu alichukua katika ghanima za vita kabla hazijagawiwa, yani aliiba kitu katika ghanima za vita kabla hazijagawiwa. Kwa hivyo huyu yuko motoni kwa sababu kitu kama hicho.
Yani mtu kuchukua kitu katika ghanima ya vita tayari pamoja na kufa vitani na mtume, mtume asema yuko motoni. Je, mtu ambaye kwamba alikufa baada ya mtume, baada ya kuharif, baada ya kubadilisha na kufanya matendo aliyofanya, kuwa kudhulumu, kufanya nini? Je, mtu kama huyo yani usahaba utamfalia kitu? Bila shaka wala raibi hawezi kumfalia kitu. Ikiwa watu wa bai'atu alladhina bay'u an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam tahta shajara, watu waliombai mtume chini ya mti, ashabul bai'a, ambao kwamba walibadilisha baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ushahidi wa hadithi ya mtume wako motoni. Abu Ghadiyat al-Juhani namudhajan, mfano ni Abu Ghadiyat al-Juhani. Abu Ghadiyat al-Juhani ni katika masahaba, tena ashabul bai'a alladhina bay'uhu tahta shajara, katika wale ambao kwamba walombaye chini ya mti, fa'alima ma fi qulubihim. Huyu yuko motoni kwa ushahidi wa mtume. Kwa sababu gani? Huyu ndiye ambaye kwamba aliyebashiri kumuua Ammar bin Yasir. Huyu alikuwa ni katika kundi la Muawiya bin Abi Sufyan, kundi la watu waasi ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitabiri ambalo kwamba litamua Ammar, na yeye huyu ndio alobashiri kumua Ammar bin Yasir. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema katika hadithi sahihi, qatilu Ammarin wa salibuhu fi nar, atakayemua Ammar na kuchukua zile vitu vyake, nguo zake, baada ya kumua, huyu yuko motoni. Na alomua Ammar ni Abu Ghadiyat al-Juhani, grupu lomua la Muawiya, Ammarun taqtuluhu al-fi'atu al-baghi. Kwa hivyo kumbai kwake mtume chini ya mti haimaanishi kwamba huyu yuko peponi, hapana. Ghayyara wa badala ba'da nabii sallallahu alayhi wa sallam fa huwa fi an-nar. Hapa tunakuja kadhia radiyallahu anhum wa radu anhum. Ndiyo, radiyallahu anhum wa radu anhum. Je, aliwaridhia hivi hivi? Hapana, aliwaridhia kwa sababu ya kitendo fulani. Kwa hivyo ile radhi ya Mwenyezi Mungu inabaki muda wa kuwa kile kitendo wanacho, kinapoondoka ile radhi inaondoka. Soma Qur'ani vizuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Asema hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu, illa rasul qad khalat min qabli rusul, kabla yake wamepita mitume wengi. Afa in mata, hivi akifa, au kutila au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mutarudi katika mila zenu zamani, mutarudi katika ukafiri wenu, mutarudi katika mambo yenu maovu. Waman yanqalib ala aqibihi, mtu atakayerudi kacha manhaji ya mtume wale mtume kufa, falan yadhurra Allah shay'a, hawezi kumdhuru kitu chochote Mwenyezi Mungu. Wasayajzi Allahu shakirin, wale watu wenye kushukuru watakaodumu katika manhaji alioacha Mungu na mtume, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo mema. Manake atakayeacha manhaji ya mtume huyo ni motoni. Si tofahamiana? Kwa hivyo ni kama vile unavyoambiwa ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wawili na hasira za Mwenyezi Mungu zipo katika hasira za wazazi wawili. Kwa maana wazazi wako ukiwaridhisha wakakuridhia, wewe ushapata radhi za Mwenyezi Mungu tayari. Lakini ukija ukawaasi wazazi wako wakakasirikia, basi tayari ile radhi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kubaki au ikasharidhiwa. Hapana, kile kilichomfanya aridhiwe kishaondoka. Kwa hivyo ile radhi lazima iondoke, kwa sababu radhi sio kitu dhati, ni kitu aradhi, ni kitu kimezukia juu ya kitu kingine, ni kitu kimesimama juu ya kitu kingine, hakiwezi kusimama peke yake. Kwa hivyo kile kitu ambacho kwamba radhi imesimama juu yake kikiwako, radhi itapatikana. Kikiondoka, ile radhi haiwezi kufanya, haiwezi kupatikana. Mantiqiyan taban hadha. Kwa hivyo lazima kadhia kama hizi tuzifahamu vizuri sana. Kwa hivyo haya ndio machache ambayo kwamba niliyotaka kueleza kuhusiana na ngano ya Katibu Wahyi Rabbil Alamin, mwandishi wahyi, mwandishi wahyi. La kitabatul wahyi la tu'ti al-insana al-ismata 'anil akhta'i, kuandika wahi hakumpi binadamu kuhifadhiwa kutokamana na makosa pamoja na maovu aliyoyafanya Muawiya ibn Abi Sufyan alayhi min Allahi ma yastahiq. Kwa hivyo al-akh Abdullah, nadhani jawabu lako utakuwa umelipata, na ikhwa wote ambao kwamba Waliowasiliana mimi mara nyingi, waliokuwa wakisubiri kwangu niwaeleze, niwape ilmu na maarifa kuhusiana na kadhia kama hii, bila shaka wala raiba mshaielewa. Na ya right, natamani kwamba watu wanaotufuatilia kwamba kadhia hii, yani tujadili hii kadhia. Unajua tumeweka mezani hii kadhia, unajua kitu ambacho kwamba nachoshindwa ukielewa si kwa nini wafuasi wa Muawiya yani wanapoleta kadhia fulani lazima waruke, si huyu ana sifa, si huyu. Tumeleta kadhia hii, tuijadili hii kama hii. Tukija kuweka kadhia nyingine mezani tuijadili hiyo kama hiyo. Lakini huwa hawana maudhuia. Unajua katika mambo tunayosomeshwa katika ilmu ni maudhuia, yani kujaribu kujidhibiti katika maudhui maalum yaliyowekwa mezani, kwamba sasa hivi tutajadili kwamba je, Muawiya alikuwa ni mwandishi wa wahi? Je, kuandika kwa wahi kuna maanisha kwamba mchukua huyo amehifadhiwa kutokana na makosa au atapata husnul khatima au kadha? Hilo ndio ambalo kwamba tunalijadili. Kwa hivyo tulijadili hilo. Haya mengine tukija kuyaleta mezani tuyajadili hayo. Lakini utaona watu wataenda mashariki, magharibi, watapandwa na wazimu na kadha. Wazimu wa nini nyinyi mwapanda? Kwa nini wazimu wapanda? Haya ni mambo ya ilmu bwana. Hapa hatupo ulingoni bwana, eh? Hatupo katika ulingo wa nini? Wa boxer au mieleka. Hapana, hapa tupo katika hiwari ya kielimu, tupo katika meza ya elimu. Kwa nini ukasirike, mishipa ikutoke na nini? Hata uje upatwe na pressure na nini? Hatutaki upatwe na pressure bwana, hatutaki uje upatwe na stroke bwana. Tunataka ubaki katika salama, uhai wako sahihi yani. Kwa hivyo usikasirike, usitukane, usifanye la. Hatupo katika ulingo wa boxing, tupo katika meza ya kiilmu. Tunahitaji ilmu bikulli ariyahia, bikulli mahaba, yani tuyajadili mambo haya kwa mahaba, kwa ariyahia, kwa furaha. Allahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.